Kwa majina ni Evangelist Yona Ntibari Jackson. Hiyo ni majina ambayo wananiita kwa masomo, lakini kuna ingine jina ambao watu wenye wanajua, naitiwa kwa jina la sasa la Israël. Ni jina ambao wanaita Israël. Baba Mungu, tunakushukuru kwa wema wako, tunasema asante kwa ulinzi ambao umefanya kwa ajili ya maisha, umetujalia neema kusema tufike saa hii, ingawa kuna wengi wamefariki, lakini umeneemika juu yetu, tunasema upewe sifa. Hasa kwa muda huu ambao tumefika mbele ya taifa, tunakusimu wewe mamlaka uonekane kuwa mshindi juu yetu. Acha protection ya mingi onekane, ulinzi wako utawale. Acha wasikilizaji, Mungu wa majeshi, wape roho, wape na akili, wape pia na masikio ya kusikiliza neno hii. Nasi pia Mungu wa majeshi tunakuomba Roho Mtakatifu aonekane kuongoza nasi kwa kipindi hiki kuanza mpaka hukumu. Tunaamini utatenda kazi na kubaki nasi, ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen. Wapendwa katika Kristo, mchana wa leo nimependa kusema tuzungumze neno kidogo ambayo nimejaliwa nayo, sababu Mungu wa majeshi ni Mungu ambaye anajaa utukufu siku kwa siku na anatumika. Na leo nimependa kusema tuzungumze neno, tuongee neno ambayo nimejaliwa nayo. Wakati nilikuwa pahali kidogo, kuna kitu ambacho Mungu alizungumza nami. Wakati nilikipewa nilifarijika ndani mwangu nikisikia kwamba ninaweza kiletea na wenzangu kusema tuonekane katika maneno haya ili mwingine na mwingine inaweza msaidia kumuhimiza katika safari ya kwenda mbingu. Sawa, tutaingia maandikoni, tutasoma neno letu ndani ya kitabu cha Kutoka, ndipo ambapo tumepata ujumbe wetu, sura 15. Tutasoma hiyo shairi ya 9 na shairi ya 10, tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema hivi: adui akijisemesha, nitawafuata na kuwakamata, nitagawanya vitu mpaka hamu yangu iishe. Tutafuta upanga wetu, tutawaangamiza kwa mkono wetu. 10 inasema hivi: lakini wewe ulivumisha upepo wako, nayo bahari ikafunikwa, walizama ndani ya maji kama risasi. Amen. Wapendwa katika Kristo, nimependa leo nikuletee neno ambayo inasema shimama imara ndani ya jangwa, sababu Mungu iko kwa upande wako. Narudilia neno hili uitege sikio. Nasema shimama imara ndani ya jangwa yako, sababu Mungu iko kwa upande wako. Ila hii ni habari ambayo tumesoma hapa. Biblia inasema kwamba hapa tumesoma habari ndani ya hii kitabu ya Kutoka, na hii ni habari ambayo ilionekana kwa wana wa Israeli. Ni habari nzuri na itakusaidia sana. Tunataka tupande historia kidogo tu kwa hii habari kusema Mungu wa majeshi aonekane nasi. Biblia inasema ya kwamba tunajua ya kwamba Waisraeli walimaliza ndani ya jangwa miaka 4,000. Wapendwa katika Kristo, tunajua ya kwamba wana wa Israeli walibaki ndani ya utumwa miaka 430, ndiyo miaka ambao walibaki ndani ya utumwa wakiteseka, wakilia, wakinungunika, pia wakifanya mambo ambayo hayaonekane kuwa mazuri. Lakini kwa siku hiyo waliona ya kwamba si vyema wabaki bila kumwomba Mungu. Biblia inasema ya kwamba walimlilia Mungu, wakimwambia Mungu mateso ambao wanaishi ni mateso mabaya. Baada ya pale Mungu wa majeshi akisikia maombi hayo, wakati alisikia maombi ya wapendwa, aliamsha mtumishi wake Musa ili akuje kuokoa taifa ambalo lilikuwa imevamiwa. Nataka nikuambie, ndani ya shida, wakati mtu amevamiwa na kitu chochote, tunapomwomba Mungu, Mungu wa majeshi anasikia maombi yetu na anafanya kitu na anakuja kusema intervenire ndani ya maombi. Biblia inasema baada ya pale walipomwomba Mungu aliamsha Musa kusema aongoze, aende tawala taifa la Israeli. Na baada ya pale Biblia inasema, tukisoma maandiko tunashikuti ya kwamba kuna miracle ambazo Musa alifanya mbele ya Farao. Baada ya pale Farao akaitika kusema ache wana wa Israeli. Biblia inasema baada ya pale Musa alipoanza toa wana wa Israeli kutembea katika hiyo njia ambayo Bwana aliwatuma, baada ya Farao kuachilia, Kuna njia ambao hawakupitaka ndani, ilikuwa ni njia ambao Yakobo alipitaka ndani siku alienda kaona Yosefu katika Misri. Na hiyo siku Biblia inasema kwamba maandiko wako wenye Biblia walioandika maneno walisema, commentaire walitia pale, walisema ya kwamba siku hiyo watu walipotoka Kanaani kwenda Misri, wa baba wa mama watoto walitembea baada ya siku 11. Lakini siku ambao walitoka Misri kwenda Kanaani walienda baada ya miaka 40. Na utajiuliza sababu gani walienda baada ya miaka 14? Na hii kutembea kwao ilikuwa ni kutembea na njia ambayo